Wote tulio hapa, nimeona watu wengi wamekuja kwa mazishi hapa na marafiki ya Chege, na nimesikia akina Kevo akiongea hapa, nimesikia my MCA hapa akiongea, nimesikia watu wengi wakiongea hapa, na hii nataka niwaambie na msikie. Huyu mama alikuja akanunuliwa hii shamba nafikiri mwaka 10 sasa, ameishi hapa, si ni kweli? Na kanisa yake nasikia iko hapa nyuma. Kanisa yenu iko wapi? Ama hamna kanisa? Iko wapi hapa? Eh? Oh, ni ile ya Paris. Anasikia ameenda hapa kanisa. Sasa mimi niwaulize nyinyi. Kwa sababu nasikia watu wengine wanaongea matope mingi sana. Hii mambo ya ukabila. Hii mambo ya ukabila. Nyinyi mnajua ni ushetani. Nyinyi mnajua maneno ya ukabila ni ushetani. Tuache ukabila. Tukae tuwe kitu moja. Eh? Tukae tuwe family moja. Nikisimamisha watu wamekuja hapa wengi kuomboleza na Chege, utapata ni watu wa hapa wengi. Unajua huyu Chege siku moja nilimuuliza swali na nilimwambia nataka unijibu ukiniangalia kwa macho. Wewe ni Mkikuyu. Sijui penye mlitoka Central mpaka mkaenda mkafungia break Western. Mpaka sasa umerudi huko Uasin Gishu. Hatujui vile walikuja, si ni kweli? Nikamuuliza, lete agreements za magari unauza hapa Eldoret. Tuone. Wewe unauzia magari wa Kikuyu? Nilimuuliza huyu. Nikamwambia wewe unauzia magari watu wote hapa. Sisi tukitembea na kukunywa na kukula tunakuanga na huyu akina Chege. Hatujai sikia ukabila, lakini ikifika siku ya kura sijui ni kasoro gani watu wanakuanga naye. Mimi naambianga watu sikizeni na msikie. Na hiyo nitarudia mpaka siku ile nitawachana na hii kazi. Mimi nawauliza. Unasikia mtu anakuambia ati sisi watu wa mlima. Huyu mtu ni mtu mjinga. Sisi watu. Kama kwanza kuna jamii haifai kuongelea mambo ya ukabila, ni watu wa Central. Kwa sababu wako pembe zote la Kenya. Ni wanabiashara. Ukienda Lodwar, ukuje Uasin Gishu, uende Bungoma, uende Kitale, uende senta zote, hawa ndio wanabiashara. Alafu unapata sisi viongozi tumepewa jukumu ya kuwaongoza, tunaanza kuwatenga. Mimi nataka mnisikie. Ile hasara tulipata hapa 207, 208. Kuna mtu anaweza kama hiyo hasara? Si ilikuwa ujinga hali ya juu. Tulipoteza economy ya hii town. Watu wengi walihama Nakuru, wengine wakaenda Naivasha, wengine wakaenda sijui wapi, watu wakatapakaa. Kama wewe ulikuwa mdogo sana, tuima tujensi kuja chini tunasawasamea. Lakini rika ya 35, 30 kwenda mbele waliona what happened. Na bado unasikia kuna mtu anaongea kuhusu mambo ya ukabila. Ongea kuhusu mambo ya sera, ongea kuhusu mambo yenye inaweza kuwin mtu. Lakini usiseme sisi wa Kalenjin, sisi wa Luhya, sisi wa Kisii. Na ndio mimi naambianga nyinyi namsikie. Hakuna siku tutapigana tena. As long as bado sisi tuko hapa. Hakuna siku tutamwaga mwaka damu kwa sababu ya ujinga tena, haiwezekani. Na ndio unaona watu wengi mnanikoseanga. Ikifika December siku ya election, unaona Mkisii amefunga kitanda, mattress, ati anaenda Kisii. Unaona Mluhya ameweka kuku yake mbili hapo, ameweka mahindi, ameweka nini, ati anaenda hapo Western kupiga kura. Unapata Mkikuyu anakaa hivi. Itakuwa unajua kana kwanga wagumu kidogo, itakuwaje? Hiyo ni ujinga. Na tafadhali tuelewane. So unajua hata sasa hivi naona kuna wenye wanasema two term, kuna wenye wanasema one term. Even if you are saying one term, toa sera zako kwa njia mzuri, ongea pale. Kama unasema two term, sema sera zako kwa njia mzuri pale. Lakini isitutenganishe ya kwamba inakaa mpaka inakuthreaten. Alafu unaona tena ni ujinga, ni ujinga zaidi because inafika mahali sasa wewe unajithreaten mwenyewe. Badala ya kufikiria vizuri useme. Kwa sababu leo mtu akipata shida, unajua nilienda siku nyingine Mathira kufanya harambee ya wamama. Na nikapata wakale huku wameolewa, wanakuja kwa sababu kama watu 20 wananiambia sisi ni watu wa area hii. Nikasema Mungu ni mzuri kweli.
Serious. Yaani ni wenyeji. Na hiyo tulikuwa na huyu anaina. Hata nikasema hii ndio Kenya tunataka. Lakini unapata mtu bado anaongea maneno ya ukabila. Alafu bado unapata mjinga mwingine kichwa kubwa zaidi kwa ujinga. Yenye amebeba ujinga mpaka na gunia. Bado utasikia akisema mimi ni Mkikuyu, mimi ni Mkikuyu wa Nyeri. Mimi ni Mkikuyu, mimi ni Mkikuyu wa Kiambu. Mimi ni Mkikuyu, ni mtu mjinga. Unapata tena Mkale mwingine hapa anasema mimi ni Mkale lakini mimi ni Mnandi. Mimi ni Mkale lakini mimi ni Kipsigis. Hiyo ni ujinga hali ya juu. Na ndio mimi nataka niwaambie, sikizeni. Mkitaka hii nchi iende mbele, tuungane, tushikane. Ujuzi Chege yako naye uchukue. Ujuzi wa Naina yako naye mwingine achukue. Ujuzi mimi niko naye mwingine achukue. Na tuungane tuwe kitu moja. Kura yako amua, angalia sera. Sasa nikuulize. Hata mimi nilikuwa naambia watu siku nyingine wanasema ati tunafanya sasa ni uchaguzi. Alafu nasikia mtu anasema huyu mwalimu ni mtu mzuri sana. Ama nasikia wanasema huyu daktari anaanga maneno. Ni mtu muungwana sana. Alafu nasikia mimi nataka ujiulize swali. Daktari amesoma zaidi ya mwaka 6. Sasa anajua penye feni niko, anajua dawa gani huyu atapewa, anajua huyu atafanya nini. Wewe hujasomea chochote kama mimi. Lakini unajua ukarabati nyingine hapa, unajua nini? Mwingine kama Chege alisoma akakuwa nurse, lakini akaona hiyo nurse wacha niweke kando nikuje nifanye ukarabati niuze magari. So sasa hii mambo kila mtu ako na mambo yake. Sasa hata hii ya uchaguzi ya siasa, unapatanga mtu anasema ati huyu mtu ni mzuri sana. Sasa ujiulize hata huyu mtu ni mzuri, ni mpole, ni muungwana nini? Sasa atachaguliwa watu wanasema lakini hii ya siasa haitaki uone hivyo. Nataka useme huyu mtu ako na network. Network ndio kitu ya maana kwanza kwa makazi nyingine, useme hii akili ya hii mtu inapita Timboroa ama inapita Iloti ama inafika Nakuru. Sasa unataka kuchagua mtu akili yake inakwamia hapa hapa Kimumu. Na unataka kuongoza. Sasa atakuongoza wewe, alafu kesho umeshamchagua tena unaanza kupiga kelele. Huyu mtu ni kumbavu sana, nataka tufukuze. Hakuna, na wewe ndio ulichagua yeye ukisema huyu mtu ni mtu mzuri. So hii mambo yote hii lazima uangalie na tujifunze. Na ndio mimi nataka niwaombe tuwache mambo na ukabila. Tuishi. Na nyinyi watu kwanza, nyinyi watu wa Central mko hapa. Mnunue mashamba na muishi. Mwache kukaa kama squatters. Mnakaa sijui nini inaweza fanyika. Hii nchi ni yenu. Popote ulipo, nunua shamba kama uko Bungoma, ishi hapo, weka biashara na ujue hapo ndio kwenu. Piga kura mali uko na ujiulize, hii kura ninapiga kwa benefit gani? Kama watoto wako wanapata basari, kama barabara ya hapo Bungoma inatengenezwa, kama ile nini yote unapata, ile benefits yote unapata ni hapo. Sasa hii kichwa yako ingine bado unadanganya watu Central. Na Central yenyewe imejaa. Kwanza hakuna nafasi yenu, mjue kwanza hiyo. Unajua mimi nakwanga Central kila siku. Unadanganya watu, sisi ni watu ya mlima, mlima gani? Nyinyi ni wa Kenya, nyinyi ni watu wa Kenya. Ishi popote ulipo Kenya, Kenya hii. Hiyo nina kudanganya watu hata sasa hata mimi niambie Mkale mwenye yako Mombasa ati hapana, rudi nyumbani, sio wewe ni atakuja wapi? Kama yeye alishajipanga huko, unataka arudi akuja akalie wapi? Asimame juu ya nyumba ya mwingine juu. So sisi wote tuache ukabila na tukue watu tunaangalia sera. Hata hii uchaguzi inakuja. Unajua huyu mtu yangu Kasongo, mimi natetea yeye sana. Ni mtu mzuri. Na upende usipende ni mtu mzuri. Yeye sio mtu wa kubeba grudge. Ile vitu anang'ang'ana naye tu ni ile, unajua watu wengi hawapendi. Unajua kuna watu hapo walikuwa wakora, walikuwa waizi nini nini mambo mingi hapo. Sasa unajua huyu ni mjuaji, ni mtu ya street, amekuja amefunga funga mama hali huko. Ndio hii sasa saa hii maneno ya SHA inaenda kuwa mzuri zaidi. Na mtuulize sisi ndio tunafanya harambee ya wagonjwa. Unajua wewe unaongea tu hapo kwa sababu labda hujui. Mimi nilikuwa naitwa harambee ya kulipa bili ya hospitali. Not less than 5 per week. Siku hizi nane. Moja moja ile imepita kiwango. Ndio tunafanya. Hiyo ni plus. Ile hii anafanya hii ya mabarabara nini, hii manyumba mlikuwa mnapiga kelele mnasema yeye ni. Saa hizi sasa manyumba inapeanwa. Leo anapeana Mukuru wa Njenga 5000. Wewe utasema ni Kalonzo atasema nini? Ule mtu yangu wa Munyoro atasema nini? Tafuta sera, sema hii mtu amejenga nyumba 50, mimi nitajenga 500. Sema hii mtu amejenga dual, mimi nitaweka times 4. Fadhali hata uko mkora kidogo, unajua hata fadha saa akihubiri hapa. Ni hope anatupatia kwenda mbinguni. You have to sell hope. Si ni ukweli? Akihubiri hapa atatuambia ati unajua Yesu sijui akwambia atatuhubiria hapa sasa, atahubiri tu sasa hivi imebaki madakika ngapi?
Ashapanga tayari samuni yake kwa kichwa. Vile atatusukuma mbele. Hata watoto wao kwa nyumba usiseme hakuna chakula, unaambia leo jioni mtaka kula nini? Na tukule chapati na hata hakuna unga na hakuna nini, unajua? Na jioni Mungu ataleta chapati, utasikia inapigwa hapo. Sasa ile ukisubaa hapo na useme hii haifanyiki, hii haitafanyika. Unajua mimi ni mtu ya hope. Ndio unaona hata watu wananipinganga, hata ukinipinga ni shauri yako. Mimi nitaendelea tu kutembea kwa sababu mimi najua Mungu yangu vile naombaga jioni. Naambia nisaidie hapa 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 hapa. Kuna mwingine ameniwekea mtego hapo, lakini toa hiyo mtego. Namna hiyo namna hiyo tuende mbele. Si ndio? Kama ni aje? Mko chonjo? Maana nyinyi sio mbaya sana. Wacha nitawanunulia uniform. Unajua nikienda mahali kwaya. Najua kwaya ndio mambo yote. Alafu niwaambie ya mwisho. Maana huyu father wenu huyu. Si amekaa hapa. Si unajua huyu mtu afanye kazi? Ana bibi. Na bwana. Ana watoto. Ana kazi nyingine. Alijitolea. Akasema hivi vitu yote wacha nihubirie hii watu. So msipoenda mbinguni jamani itakuwa makosa. Lakini cha muhimu zaidi, huyu mtu mnataka ukiamka asubuhi, ukipanga budget ya wiki, unapanga pamoja na yake. Unaelewa? Ukipanga ya mwezi, unapanga pamoja na yake. Ndio hii kichwa yake ifanye kazi vizuri ya ubiri kila siku mambo mpya, mpya. Unajua pastor wako ama father wako akikaa na njanja. Unajua hata huyu wangu wa AIC huyu Father Ng'ang'a. Nikikutana na yeye kwa kona mbaya nakapea kamia naambia bado ununue suti ukae vizuri namna hiyo. Ndio akili ifanye kazi, ndio hali au unajua atasarudia ahubiri lugha saa hii, tena kesho ahubiri lugha, kesho kutwa ahubiri lugha. Unajua sababu kichwa haifanyi, tumbo inanguruma haina chakula, socks imechakaa, unajua? Lakini ukichunga anakaa mfalme hapo. Hiyo Biblia anasomanga akipanga maneno. Si ndio? Basi.